TV.
Yani kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, unaona itaa hii kwa mfano, viungo vyetu vyote vile ambavyo tunavyotawadha kila sala tano vitakuwa vinang'aa, na Mtume atawajua kwamba huu ni macho wangu, na sijida zitaonekana. Sasa kuna wengine watafufuliwa watakuwa miguu iko juu, uso ndio atakuwa anatembelea uso. Kuna wengine watafufuliwa watakuwa wanasota kwa makalio. Kuna wengine wanafufuliwa yani uso wake yani atakuwa anatafuna ulimi, unatoa damu na usaha. Ni watu ambao watakaowakera wengi sana, yani watu wengi tutakereka siku ya Kiyama ni wale ambao watakaofufuliwa ndimi zinatoka, yani anatafuna ulimi wake inatoka usaha na damu, atakuwa anatoa harufu ya kunuka sana. Watu wenyewe wa Kiyama wapo katika adhabu, lakini watakereka na ile harufu yake. Kuna wengine watafufuliwa watakuwa na chupa shingoni zile za pombe. Wengine watafufuliwa akiwa amemkaba mtu sababu alimuua. Mwingine anafufuliwa na mali ya mtu. Yani kuna wanamume wengine tutafufuliwa, yani tupu za wanawake zinaning'inia hivi. Maana Mbagala alipiga, alikwenda siku moja huko Tabora akapiga, alikwenda huko akapiga. Yani wale wanawake wote aliozini nao anafufuliwa nao anafufuliwa na zile tupu zao. Na wale wanawake nao waliozini na wanamume mbalimbali anafufuliwa na tupu za wanaume zinaning'inia kama vile USB chaja vile, power bank iko hapo hapo inaning'inia namna hii. Sababu Qur'an inasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku hiyo sa'iq na malaika kunyuma, wa shahid, na ushahidi kile kitu alichokufa mpaka siku. Kwa mfano tunaona watu wanapopelekwa magereza, si nyuma kunakuwa kuna askari mpaka kufika mahakamani sana, nyuma kunakuwa kuna askari sawa, na kuna askari vile vile anakuwa na faili la kesi la yule sawa. Kwa hiyo ni kwamba siku ya Kiyama, yani mtu anafufuliwa nyuma saiq, kuna malaika. Qur'an inasema katika sura Qaf, kuna malaika huko nyuma washahidi na ushahidi. Kwa hiyo siku ile hakuna mtu kupelekwa sijui nani, kwamba yeye mwenyewe askari alikuwa akipeleka wenzake hapa duniani, yeye mwenyewe siku ile atakuwa chini ya ulinzi. Kuna ambao wapo huku nyuma wanampeleka. Alafu uzuri wa mahakama ya Mwenyezi Mungu haina baraza la wazee wala usuluhishi wala upatanishi, ni kwenda tu kwamba. Na ardhi wakati huo unaiona hii ardhi hii ni sabufa hii. Kila msikiti ambao ulikwenda ukapata salati dhuhuri au la asr, kila pahala, labda kuna wakati uliwahi kusafiri mikoani ukaenda ukasali, ardhi za kule zote sema ya Rabbi, huyu alikuja siku moja Mwanza aliswali Nyamagana, msikiti wa Nyamagana. Ya Rabbi, huyu aliwahi kuja Morogoro. Huyu ya Rabbi, huyu aliwahi kuja Zanzibar. Ya Rabbi, huyu alikuwa Marekani. Ya Rabbi, alikuwa sijui wapi. Huyu aliswali. Ardhi zote kule zinatoa ushahidi. Kwa hiyo unakuwa chini ya ulinzi, yani unatolewa ushahidi tayari, mashahidi wa kutosha sana. Ya Rabbi, huyu alimkaba mtu, ardhi inasema. Ya Rabbi, huyu jamaa aliiba koki msikitini. Unajua kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama wana koki za msikitini, na msikiti utajulikana mwenye mkuu wapi. Kuna wengine watafufuliwa na akaunti za watu, anafufuliwa na akaunti za watu. Kuna wengine watafufuliwa na bastola na viroba. Yaani kuna mtu si kiroba anakuja sema, ya Rabbi, huyu alinipiga risasi, walikuwa wawili, huyu na huyu. Ya Rabbi, huyu alichukua mali yangu. Ya Rabbi, huyu alimchukua mwanangu wa kike. Ya Rabbi, huyu aliiba mali yangu. Ya Rabbi, huyu alitembea na mke wangu. Ya Rabbi, huyu alitembea na mume wangu. Wote wanasema, kila mmoja atasema hiyo mwanangu siku hiyo noma. Yani kurekebisha kila mtu hapo. Ni siku nzito sana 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 sana. Sasa ndio pale tunapokuwa tunamzika mwenzetu huwa tunamfundisha maswali. Si leo Tanzania nzima mtihani wa taifa umeanza.
Si leo Jumatatu, si ndio? Tunasema saizi ndio imeshakuwa Jumanne kesho. Kesho si ndio siku ya pili? Sawa. Tanzania nzima, vijijini, mikoani, wilayani, simeanza mitihani ya NECTA. Hivi leo mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Kuna sehemu maalum walimu tumeambiwa tusifike kisheria kulingana na sheria za wizara na NECTA, na tumezitii. Sawa, wamebakia labda second master academic, labda na headmaster na yule secretary, wale na wale wasimamizi. Sisi tumebakia huku tu. Tena imewekwa kamba nyekundu na ndivyo inavyotakiwa kisheria. Sawa. Sasa ile imewekwa kwa ajili ya nini? Ya kulinda ile sehemu. Kulinda ile sehemu. Lakini sasa sisi tunapokuwa tunamzika mtu hivi, unadhani mwalimu wa geography anaweza akamsogelea mwanafunzi pale akamwambia, leo si mmefanya civics? Somo la kwanza mmefanya civics. Leo nimemwita mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wetu wa kike, nikamwambia kabla ya kufanya mtihani na baada ya, unajisikiaje sasa hivi? Ilikuwa kwenye saa tano baada ya kutoka. Nasema yani nilikuwa na wasiwasi sana mwalimu ni, lakini hivi sasa kichwa kimetulia, yani najiamini. Nikamwambia basi pambana. Sasa sisi siku ile tunapumzika mtu pale, si huwa tunamfundisha maswali. Alana, hivi sasa, yatika almalakani, wanakuja malaika wawili. Ni kweli shekha anamwambia kweli, alkarimani, wema, fala yafzuaki, wasikutishe. Shekha anamwambia hivyo, wala yahubaki, wala wasikubabaishe. Fa innahuma, hao malaika wawili, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni ni kweli kweli malaika ni viumbe, sio viumbe? Haya, wasimtishe. Tuseme ni ukweli. Hivi mtu kafa bila kuswali anaweza kajibu yale maswali? Anambia fa idha saalaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa man qiblatuka, kibla chako ni amekufa hajui kusali, nguzo za udhu zenyewe hazijui, anaweza kujibu yale maswali? Mwanafunzi ambaye amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4, hana notes, alikuwa mzembe, hana discussion, hana past paper ambayo amewahi kukaa, yani alikuwa ni mzembe kweli, anaweza akaingia akajibu maswali? Anapewa pale labda define the following item, what is a physics? Satabakia tu kushika kalamu kupiga piga kichwani tu, piga piga hapa, physics is a branch of what? Hamna kitu. Sasa ni kweli malaika wale wasimtishe, na wale Munkar na Nakiri, ndugu zangu, wanaoingia kaburini baada ya sisi kumzika mwenzetu, unajua wanaingilia wapi? Wanaingilia miguuni. Kule kule tunakoingilizia jeneza ndiko kule kule wanakoingia. Wakiingia mle ndani, hey, wale jamaa kucha zao zaidi ya shaba. Maana wakifika tu ni ile kaburi wanafanya hivi, na sio tuwaone pale, jamaa anawaona. Sasa anasema wasikubabaishe, wasikutishe. Chukueni mfano sasa hivi aingie mtu mmoja pale maalim, hana kichwa, si hana kichwa, lakini kavaa kanzu, assalamu alaikum, alafu tumuone anaswali pale kablia, hana kichwa, anabaki mtu hapo eh? Huyu kamerameni mwenyewe hawezi kumchukua picha. Yaani anaweza kajikuta kafika msikiti wa Mtoro kabla nini. Jamani msikimbie, mimi nimekuja kwenye darasa na nahudhuria swala ya Isha hapa. Anabaki mtu hapa. Ama akijitokeza tu kiumbe aseme jamani mimi jini. Wanasemaje shehe? Jamani mimi jini. Eh? Semaje? Mimi jini, nimekuja kuswali Isha hapa. Kwenda huko. Unaona ukuta huu? Unaweza kukuta watu wametumbukia huko. Mpaka mtu amefika ana vidonda kibao. Sasa kaburini ile hali inatisha. Ndugu zangu, nikwambieni wallahi kuna wenzetu tangu walipozikwa hapa Mwenye Mkuu, tangu siku walipozikwa mpaka leo wanaendelea kulia kwa yale walioyafanya mabaya. Na kuna wengine tangu siku walipozikwa, yani ana raha sana kwa yale aliyoyafanya na anatamani arudi tena. Haiwezekani aje aongeze, hawezi. Sasa haiwezekani. Sasa Ni sisi kujipanga ndugu zangu, kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aangalie matendo yake, kila mmoja aangalie matendo yake. Tumeiona siku ya Kiyama itakavyokuwa, hiyo ni kizaazaa. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu sikio wamelewa. Yani mtu anaonekana kama amelewa lakini si mlevi, walakina adhab Allah shadid. Mtu anaonekana kama cha pombe hivi lakini hajalewa. Akina mama watatoa ujauzito, atajifungua kabla mimba haijafika muda, itakuwa ni kizaazaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 25578752494 6. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.